Na I want to urge all the matatu drivers in this country. Like now on Monday, watu wanarudi shule na Tuesday na Wednesday. During Christmas Eve, watu wengi wamepoteza uhai. Leo nataka kusema tumeshuhudia vile watu wameletwa hospitali ya Machakos na watu nane wameachwa na uhai wao kwa sababu ya sacco ya Naekana overtaking. Kama driver hange overtake, hiyo accident haingefanyika na familia hizo nane asingekuwa zinaomboleza saa hii. Ya pili, ningetaka sacco chairmen, tafadhali, watoto wanarudi shule, watu wanarudi Nairobi next week, wanarudi kwa makasi. Let the drivers be careful kwa barabara, let them be careful kwa barabara. Kunastahili kuwa na sheria kwamba mtu akifanya careless driving ananyang'anywa license ama anatolewa from the sacco because saccos can be held accountable, maana kupoteza watu wengi kama hao na wengine hata Matuu wamepoteza uhai wao on Sunday. Watu pastor mmoja amepoteza watu watatu wa boma yake. So we urge the drivers to be careful. We urge the people also, usiingie gari kama imejaa. Tafadhali ngoja, your life is better. Ngoja, you can still go the following day. Usiingie gari kama imejaa. Hiyo I believe tukiangalia sheria na tukirudi kwa the Michuki laws ya speed ya 80, speed ya 80 iko sawa, hatutapoteza watu wengi.